Chris Sambu kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, tuna matumaini makubwa kwamba hali itaweza kuthibitika. Kwingineko ni kuwa dunia inapoadhimisha siku ya makazi, baadhi ya jamii nchini Kenya bado hazina sehemu wanazoziita nyumbani baada ya serikali kuwafurusha katika harakati ya kutunza sehemu hizo. Jamii ya Sengwer kutoka jimbo la Elgeyo Marakwet ni mojawapo jamii zinazolilia haki kutendeka baada yao kufurushwa katika msitu wa Embubut, sehemu ambayo wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya karne moja. Kelvin Ogome ametufuatilia kisa hicho kwa kina na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mataifa tofauti yanapojumuika katika kutathmini hatua zilizopigwa katika kuhakikisha kuwa kila binadamu ana pahali pazuri na salama atakapopaita nyumbani. Mvutano baina ya binadamu na mazingira yake ungali changamoto kubwa katika kuafikia ndoto hii. Kufurushwa kwa watu katika msitu wa Mau na ule wa Embubut eneo la bonde la Ufa nchini Kenya, ukiashiria utata uliopo baina ya binadamu na mazingira yake. Mvutano ambao athari zake kwa binadamu umekuwa kero kubwa kwa kizazi cha sasa, na iwapo mambo hayatabadilishwa basi utakuwa kero kubwa kwa kizazi cha kesho. Jamii ya Sengwer, mojawapo ya jamii ndogo sana katika eneo la bonde la Ufa, iliandaa maandamano jijini Nairobi, lengo kuu likiwa kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuitambua na kusitisha kufurushwa katika msitu wa Embobut katika harakati za kuhifadhi mazingira.
So the people of Sengwer are one of Kenya's many, many ethnic communities. They have been in this country as long as Kenya has been known as Kenya, and for the last 100 years, they have been steadily pushed off the forests that they live. They have also been assimilated, or they have attempted to assimilate them into other communities. That means that there have been attempts for them to lose their language, their culture, their science, and their religion.
Ile serikali wanadhulumu, wanatuchomea manyumba kwetu huko Embobut. Sisi ni jamii asilia ya msitu. Sisi sio waharibifu, si hatufanyangi uharibifu. So serikali wanafanya vibaya kuja kutuchoma kule kwetu ambaye ni ancestral land, ardhi ya majamii zetu tangu jadi, kabla Kenya haijapata uhuru, kabla mkoloni hata hajakuja Kenya. So huko ni kwetu.
Serikali inashikilia kuwa ipo haja ya kuhifadhi chemichemi hiyo ya maji ya Embobut. Wakazi nao wakisema kuwa juhudi zao na hali ya maisha ni ishara tosha kuwa wanahifadhi msitu huo.
Ni tabu kwetu kukata miti wakati inatoa maua. Tuna mila ya kuhifadhi msitu ambayo inashinda hata professors. Maprofessors wengi wanakuja research kwetu, ndio tunaambia hawa. Sisi ndio tunaelewa zaidi, tuna namna ya kuhifadhi ya mila. Sio ile ati imeandikwa hii ya makaratasi ya KFS, hiyo ndio inaharibu msitu. Sisi tuko na ya mila, sio ya KFS hiyo.
Wakati Mungu aliunda dunia, alituunda tukiwa pale. Tulitukuta pale, tukaelezwa na mababu zetu ya kwamba hii ni ardhi na mchunge na msikate hizi miti. Hii miti watasaidia nyinyi kwa vyovyote. Msilime, msifanye chochote, fuga nyuki, fuga ng'ombe na kondoo na msilime. Tukatimiza hivyo.
Makazi bora kwa bei nafuu kwa kila Mkenya ni mojawapo ya ajenda nne kuu za utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, mradi huu umepokea msururu wa pingamizi kutoka kwa mashirika ya kijamii pamoja na muungano wa wafanyikazi KOTU. Hii inatokana na kile kinachodaiwa kuwa ni kutekelezwa kwa miradi hiyo bila kumhusisha mlipa ushuru. Kulingana na idara ya Umoja wa Kimataifa inayoshughulikia makazi, zaidi ya wakazi milioni 150 ulimwenguni hawana makazi, hali hii ikiwa imechangiwa pakubwa na vita. Kelvin Ogome, KUTV.